It's official, Nuh Mziwanda na mke wake Nawal wameachana. Nawal amezungumza na Yehuda Class FM na akathibitisha kabisa kwamba hawako pamoja kwa sababu Nuh Mziwanda amerejea katika dini yake ya awali, kwa sababu Nuh Mziwanda kabla ya kuoana kufunga ndoa na Nawal alikuwa ni Mkristo, then ili kuweza kukamilisha ndoa yao akawa ameslim, amekuwa Muislam, na ndio maana wakafunga ndoa na Nawal ambaye ni Muislam. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba Nuh Mziwanda amegeuka, amerudi tena katika dini yake, anasali sana na vitu kama hivyo. Na Nawal amesema kwamba dini yao inasema kwamba iwapo mume wako akirudi katika dini yake ya awali basi hakuna tena ndoa. Kwa hiyo hamtambui Nuh Mziwanda kama mume wake halali. Lakini kinachoumiza zaidi katika story hii nzima ni kwamba Nawal sasa hivi anasema kwamba amekwisha pata mume mwingine na kwamba ameolewa, na alikuwa anaongea very serious, kimaanisha kile ambacho amekisema. Alipoulizwa kuhusiana na kama bado ana feelings zozote kwa Nuh Mziwanda akasema hakuna, hampendi na hakuna mapenzi yoyote ambayo yamebaki kati yao. Vile vile anamtupia lawama Nuh Mziwanda kwamba sio mtu ambaye anamjali mtoto wake, kwamba ana muda mrefu sana hajamuona na hayuko responsible kama mzazi kuweza kutoa matumizi na vitu kama hivyo. Lakini Nawal yeye anasema kwamba kama aliweza kumzaa mtoto wake basi hawezi kushindwa kumlea. Lakini vile vile Nuh Mziwanda amezungumza akawa amejibu tuhuma hizi, akasema kwamba ni kweli, kwanza amekiri kwamba kweli amemrejea, amerudi katika mikono ya Mungu, Mwenyezi Mungu, anasali sana sasa hivi akiamini kwamba nadhani ni kitu kizuri zaidi kwake kuweza kumrudia Mungu kwa sababu atamsaidia kwa mambo yake ambayo anayafanya. Lakini pia katika tuhuma kwamba hamjali mtoto wake ni kwamba anasema hivi karibuni tu alikuwa akifanya photoshoot na mtoto wake na wakawa wamepiga picha pamoja, kwa sababu anasema singo yake ijayo atakuwa amemshirikisha mwanaye katika cover ya kupromote ngoma yake. Kwa hiyo tuhuma za kwamba hamjali mtoto wake akawa kama amezikwepa hivi. Lakini kitu ambacho kinanisikitisha ni kwamba kapo hii haikuweza kudumu kwa muda mrefu sana, na mushkil ulianza kuwepo tangu pale ambapo Nawal aliondoka kwake Nuh Mziwanda akarejea kwa bibi yake ambapo anakaa Msasani, ambapo mpaka sasa hivi anaishi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limenisikitisha mimi binafsi, kwa sababu nilikuwa kama naikubali hivi kapo, na napoona kwamba Nawal bado ni binti mdogo tayari amekwishaingia katika ndoa nyingine kama ambavyo amesema, namtakia kila laheri, lakini ni kitu ambacho pengine kimefanyika mapema sana, kuzingatia kwamba bado mtoto wao ni mdogo mno, hajafikisha, sidhani kama amefikisha hata mwaka mmoja, na kuingia katika mahusiano mengine tena katika kipindi hiki kwa kweli naona kama ni mapema sana. Lakini all in all nawatakia kila laheri katika maisha ya kila mmoja, Nawal na maisha yake mapya, lakini Nuh Mziwanda pia na maisha yake mapya. Okay, subscribe kwenye channel hii uweze kupata analysis nyingine kama hizi, lakini pia wewe una nafasi ya kuchangia chochote ambacho unahisi unaweza kuchangia katika topic hii. Karibu.